Asifiwe.
Amen.
Waislamu, assalamu alaikum. Katika somo la leo tumeambiwa ni mjadala wa kielimu. Mjadala wa kielimu, ingawa kulikuwa na malalamiko kwamba Mwalimu Ndacha ametumia vitabu vingine, lakini huwezi kutumia vitabu, huwezi kufananisha kitabu kama Ar-Rahiq Al-Maktum na vitabu vya Pasta Mkorofi. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa mimi naitwa Mwalimu Daniel. Mwalimu Ndacha kuna swali aliloliweka hapa ambalo mhadhiri aliyepita Maulana hajagusa. Msingi wake ulikuwa kwenye Qur'ani sura ya 4 aya ya 79. Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Akahoji huyo, hao waliokuwa wanampeleka Muhammad kuwa mtume kwa watu huku Mungu akiwa shahidi ni akina nani? Dakika 20 zote hakuna aliyejibu hapa. Kwa sababu amesema ni mdahalo wa kielimu. Msomaji Amosi 3:7.
Mwalimu, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Ndio. Ehe. Nini? Ehe. Ni kawaida ya Mwenyezi Mungu, sisi hatumuoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama ana siri yoyote ambayo anataka ifike kwa wanadamu, anamtafuta nabii au mtume wake, alafu anampa yule nabii, ndio anabeba ile siri kuja kukupeni watu. Je, Muhammadi anakidhi vigezo hivyo? Fungua Qurani sura ya 6 aya 50.
6:50 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje?
Qur'ani inasema hivi katika 6:50 kitabu ni cha Qur'ani inasema,
Ehe. 50. Huyo ni Muhammadi. Ehe.
sema
Muhammad anaambiwa sema, yuko anayemwambia Muhammad sema, na Waislamu wanaamini huyo anayemwambia Muhammad sema ndio Allah Mungu wa Waislamu. Haya, Allah anamwambia Muhammad aseme nini?
mimi sikuambieni kuwa ninazo hazina za Mwenyezi Mungu nikakupeni mnayoyataka, wala sikuambieni kuwa najua mambo ya siri ya Mwenyezi Mungu nikakubabaishieni yatakavyofikieni katika biashara zenu na mengineyo kama mlivyotaka.
Ehe. Ndio. Ndio. Eh. Ehe. Eh. Ndio. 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 Ndio.
Nikawaambieni, wala sikuambieni kuwa mimi ni malaika hata mkaniambia, kwa kuwa ninakula na kuoa.
Ndio. Eh. Ndio. Eh. Eh. Asante. Mimi sina siri za Mwenyezi Mungu mnazozitaka ili nikubainishieni. Amosi 3:7 anasema Mwenyezi Mungu anawafunulia manabii siri zake. Muhammad mtume wenu Waislamu anasema mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Qurani inaanza kumkataa Muhammad kwamba hastahili kwenye utume. Kwa nini? Hana siri za Mwenyezi Mungu. Qurani sura 72 aya 25 mpaka 27.
72
Sura ya majini. Hawa wanaotakiwa wapewe siri za Mwenyezi Mungu, je, Muhammad yumo?
inasema hivi, 72 25 hadi 27, sema sijui kama sema sijui kama yuko karibu hayo mnayoahidiwa, au Mola wangu atayawekea muda mrefu.
Inasemaje? Inasemaje? Ehe. Sema. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Yeye ndiye mjuzi wa siri, wala hamdhihirishi yeyote siri yake isipokuwa mtume wake aliyemridhia.
Ehe. Isipokuwa Allah hamridhii utume kutoa siri zake kwa mtume isipokuwa yule aliyemridhia. Qurani 6:50 Muhammad anasema mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Maana yake hana utume na unabii kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maneno anayoyasema ni maneno ya kwake mwenyewe. Ndio maana swali aliloweka Mwalimu Ndacha hapa kwamba hawa wanaosema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi, ni akina nani? Mungu ndiye anayetakiwa atoe siri zake ampe nabii wake. Kwenye kundi la manabii ambao wanatakiwa wapewe siri za Mwenyezi Mungu ili wawe manabii, kwa mujibu wa Qur'ani, Muhammad hayumo. Fungua Qur'ani sura 29 27.
29 27 inasema hivi, 29 27 kitabu ni cha Qur'ani.
27. Inasema nini? Ehe.
Inasema na tulimpa kumzaa Nabii Ishaka
Inasemaje? Na tulimpa Chake unabii na kupata kitabu.
Na kupata kitabu, na tukampa ujira wake katika dunia, naye katika akhera kwa yakini atakuwa miongoni mwa watu wema.
Ndio. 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 Sikiliza, hapa walisema huu ni mdahalo wa kielimu, ndio tunatoa elimu hivyo. Qurani yenyewe inasema na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka, anaongelewa hapo ni Ibrahimu, na tukamjukuu Nabii Yakobo, na katika kizazi chake, yani kizazi cha Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Qurani inasema tuliweka unabii na kupata kitabu. Yani kwa mujibu wa Qurani, ili umjue nabii awe ametokea kwa Ibrahimu, kuruka kwa Isaka, kuruka kwa Yakobo, kwa mujibu wa Qurani. Je, Muhammad anatoka kwenye kizazi cha Ibrahimu kuruka kwa Isaka, kuruka kwa Yakobo ili awe nabii? Subutu. Kwa kama mlitaka mjadala wa kielimu, kama Waislamu leo walitaka mjadala wa kielimu, anwani inayosema Mungu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo ndio anwani inayotoa unabii. Je, Muhammad anatoka hapo? Kuna watu watakuja kutuchomekea hapo, oh, Ismaili. Kwenye aya hiyo tu Ismaili hayupo. Yaani hata Allah akamwacha na Ismaili. Sembuse Muhammad. Sembuse Muhammad. Sikiliza. Sikiliza. Vigezo vilivyowekwa vya maandiko ya kibiblia kwamba Mungu ili atoe siri zake anazitoa kwa manabii wake kabla ya Qurani. Baadaye Qurani inakuja, Qurani 650, Muhammad anaulizwa, vipi wewe una siri za Mwenyezi Mungu? Maana Uislamu umeikuta Biblia ikiwepo na ilijua kabisa kwamba ili mtu awe nabii lazima awe na siri za Mungu. Watu wanamuuliza Muhammad, siri za Mungu nazo? Qurani 650 Muhammad anasema wala mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Muhammad, kama huna siri za Mwenyezi Mungu una nini? Ndio confusion iliyojaa ulimwenguni leo. Ndio maana sehemu zingine watu wakisema Muhammad sio mtume, linatolewa panga la kukata. Mimi nitakata sana shingo yangu, lakini sitakubali Muhammad ndio mtume. Kwa nini? Qurani imemkataa na Biblia imemkataa. Mimi kwenye mdahalo wa mwaka 2008 Diamond Jubilee, tena walikuwa niliwaambia hivi, ninakubaliana na nyinyi mkiniambia Muhammad alikuwa chifu wa kabila la Makureshi. There he was. Kwa nini? Babu yake Abdul Muttalib ndiye aliyekuwa chifu mkuu wa kabila la Makureshi. Alivyokufa ikabidi uchifu uende kwa mtoto wake. Mtoto wake Abdalla akawa hayupo, kwa uchifu kaenda kwa mjukuu wake ambaye ndio Muhammad. Mkisema Muhammad ni chifu, mimi nitaungana na nyinyi. Lakini mkisema Muhammad ni mtume kama mada ya leo, Biblia imemkataa na Qur'an imemkataa. Muislamu, okoa roho yako.
Amen.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, nimekuja kufundisha kwa sababu mwalimu wangu mvulana ameshamaliza mada. Danieli amekuja amesema hakuna aya katika Qur'ani Muhammad mtume, wakati Maulana akatoa aya karibia 5 zinazoonyesha kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini Danieli ni mwalimu. Alipopanda hapa nikashangazwa na ualimu wake. Hawa ni walimu wanatufelishia watoto wetu. Cha kwanza Danieli akasema Bwana asifiwe. Kosa la kwanza kabisa 20:11 Yohana
Yohana
20:11.
20:11 anasema hivi.
Aha.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia.
20:11 Yohana.
20:11.
Nenda 17, Yesu akawatokea akawaambia amani.
20:17.
Aha.
Yesu akawaambia
Ndio. Aha.
20:19,
Aha.
ikawa jioni Siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati yao, akawaambia, amani iwe kwenu.
Ndio. Aha. Ndio. Sawa. Aha. Ndio. Nini? Yeye anasema Bwana asifiwe. She, soma Biblia bwana. Sije kuwapotosha potosha watu. Salamu tu inakushinda mada utaiweza.
Wapi sasa?
Yaani salamu tu imemshinda ya Yesu Bwana, mada ataiweza. Lakini pointi kubwa aliyozungumza anasema hatujajibu 479 Qur'ani. Naomba twende shule kidogo. Mungu anasema wa arsalna linnasi rasula wakafa billahi shahida. Shida yake anasema Mungu anasema nasi tumekupelekwa kwa watu kuwa ni mtume, na Mungu ni shahidi, hapahitajiwi shahidi mwingine. Hawa nasi ni kina nani waliompeleka mpaka Mungu akawa shahidi? Sio kwa Kristo eh? Asante sana. Kwa hiyo tatizo waliokuwa nalo ni lile neno nasi. Kwa nini Mungu asiseme mimi, aseme nasi? Unaposema nasi unawakilisha kuna watu mbadala. Ili uwe wewe sharti useme mimi. Danieli, wewe mwalimu, unaweza ukasema nasi ikawa mimi. Kwa mfano, umeiona hii kofia hii, ukaniuliza Sheikh Shafi, kofia yako nzuri, nikakwambia tunavaa watu kama sisi. Nenda kwenye duka ambalo wanachajisha simu, yuko mwanamume au dada peke yake ndani, lakini anaandika tunachajisha simu, hasemi ninachajisha simu. Danieli mwalimu wewe. Lakini kama maneno ya mtaani, Biblia ilitumia Mwanzo 1:26 mpimato.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Ndiyo Mungu anasema na tufanye, na tufanye, sio nifanye. Nenda ufafanuzi kaka kidogo.
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi
Kwa nini Mungu Danieli anatumia wingi?
akisema tufanye
Akisema tufanye
badala ya kusema nifanye?
badala ya kusema nifanye. Biblia inasemaje? Ah, jamani,
Si yupo Mungu mmoja tu?
si yupo Mungu mmoja tu?
Kuna maana mbili kueleza neno hili.
Biblia inasema kuna maana mbili ya kueleza neno hili. La kwanza, wataalamu wengine
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wake, wafuasi wake wa mbinguni.
ni nini? Wengine, endelea.
Maelezo ya namna ya pili,
Maelezo ya Biblia namna ya pili anasemaje?
Kwamba
Usemi huo Danieli kwa wingi,
kwa wingi kusema tufanye, usemi wa fumbo
kusema tufanye, usemi wa fumbo tu.
hata kutuonyesha utukufu
Unataka kutuonyesha utukufu ukubwa,
ukubwa utajiri wake Mungu.
utajiri wake Mungu.
Kwa Kiebrania tunasema Elohim.
Nini? Unafanya Wakristo wajaenda shule, unawafanya Wakristo wajaenda shule, Majestic Plural hawajui kweli? Wakristo kweli kweli? Akasema Mungu akawa shahidi. Wewe Firdausi kila siku uje mwanangu. Akasema kuna watu wamempeleka, alafu Mungu akawa shahidi. Na maana Mungu alishuhudia tu. Jamani, Mungu anaweza kukupeleka na wewe mwenyewe akawa shahidi. Soma maneno yako 5:37 Yohana. Ni maandiko tu, sina cha kucheza, maandiko tu.
5:37 kitabu cha John inasema naye Baba aliyenipeleka,
Unasemaje? Ndio. Yesu anasema naye Mungu au naye Baba aliyenipeleka amefanyaje?
amenishuhudia.
Amenishuhudia. Yesu kapelekwa na Mungu na Mungu kamshuhudia. Danieli wapi wewe?
Sauti yake haikuisikia wakati wowote, wala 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 Yake
Ndiyo kaka. Wala ndio ndio ndio. Kuiona. Akasema Muhammad hajui siri. Jamani, kutojua siri za Mungu jamani, siri zingine sio lazima zijulikane. Muhammad aliulizwa kiama akasema aka mimi sijui kiama. Ndio hiyo unakuwa sio mtume kwa sababu hujui siri ya kiama. Yesu unajua? 24:36 Mathayo.
Naam, 24:36 kitabu cha Mathayo.
Leo nilikuwa namtaka Ndacha ndio kakimbia kabonga hapa, kakimbia kama cha shipa Danieli.
Inasema lakini habari ya siku ile,
Yesu anasema lakini habari ya siku ile
ya saa ile hakuna ijuaye.
Yesu anasema hakuna anayejua.
Hata malaika walio mbinguni,
Ndi malaika wa mbinguni hawajui,
wala Mwana
Yesu mwenyewe hajui, nani?
ila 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 Baba peke yake,
Nani? Nani? Mungu peke yake. Usimletee basi. Usiweke hapa amili anazichukua. Swali Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala
Danieli akaja kitu kimoja anamfundisha shule Danieli sasa. Akasema kuna kizazi cha Isaka na Yakobo, akatoa aya inayopatikana katika 29:27 Qur'an. Alitoa hiyo aya. Jamani, sikilizeni Kiswahili kidogo hiki. Waislamu sikilizeni Kiswahili, mtaleta hela msome swali, sikilizeni kwa Kiswahili. Tunapeleka shule kwa Kiswahili, ehe.
Na tucheze shule.
Twende hapo 29:27, ehe.
Inasema na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka.
Ndio. Jamani sikilizeni, yeye Danieli alipita hapa tukampa kumzaa Nabii Isihaka. Lakini historia ukisoma nyuma inazungumzia Ibrahimu ndio aliyepewa akamzaa Isihaka. Endelea.
Na kumjukuu Nabii Yakubu,
Na kumjukuu Nabii Yakubu, ehe,
na tukauweka katika kizazi chake unabii,
na tukaweka katika kizazi chake. Kizazi chake sio cha Isihaka, sio cha Yakobo, ni kizazi cha Ibrahimu kikapewa unabii. Kizazi cha Ibrahimu ni nani na nani? Nyakati wa Kwanza 1:28.
Na wana wa Ibrahimu,
Wana wa Ibrahimu kizazi chao, ehe, Isaka na nani?
Isaka, Ismaili
Na Ismaili. Kwa hiyo ndani ya Isaka na Ismaili wametoka nani? Na Muhammad katoka kwa nani? Na kwa hiyo naye ni wewe umesoma wapi Danieli? Ndacha kakuachia mzigo mkubwa wewe. Ni Kiswahili tu, Kiswahili tu, sina maneno mengi. Nawafundisha hawa hawaelewi wanachosomeshwa. Maulana katoka. Mungu gani mmemtangaza kapauka mpa utume? Muhammad mmemkataa. Waislamu nazungumza Kiswahili kidogo, dakika tatu hizi nazungumza Kiswahili. Utume uko hivi, swahibu risala, kuna mtu aliyepewa utume na arrisala na utume. Arsala yursilu arsilu irsala. Aliyetoa utume ni Mungu. Aliyechukua utume kwa Muhammad ni Jibrilu. Aliyepewa utume ni Muhammad. Aliyefikishiwa utume ni watu. Maisha muda umekwisha. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Ulibaki hapa dakika 20, ulitaka unyanyuke, lakini ukajificha na hapo nyuma ukaja dakika 10. Lakini naomba kama itawezekana kwa mjadala huu uje mapema, usichelewe. Hapa mpaka kieleweke kwanza wewe sasa. Kwanza nimegundua hata Kiswahili hujui. Na nataka nikufundishe sasa. Sikia, tulia hapa sasa. Na hapa lazima utajibu swali sahihi. Na ukinyanyua mwalimu nyanyua chakula hujajibu swali. Nasikia wewe kijana eh? Ile 79 Qur'an. Hapa ndio ukipoteza karibu andika hapa.
inasema Wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Twende Sikiliza sasa. Kulingana na tabia sahihi. Hapa ni tabiaje? Sikiliza. Wema uliokufikia
unatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Twende.
Na ubaya uliokufikia,
na ubaya uliokufikia
unatoka nafsini mwako,
unatoka nafsini mwako.
Umefanya hayo hata yakakufika hayo.
Twende.
Nasi
sikiliza hapa ndio swali linakuja. Nasi
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Kwanza hiyo ni ya kwanza hiyo ameongea.
Sasa kulingana na Shafii ni Mungu sasa. Mungu ndiye anasema nasi. Kulingana na Shafii ni Mwenyezi Mungu anasema nasi. Aendelea.
Na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ati nini? Kwa hiyo nasi tumekupeleka kwa watu kuwa nini?
Kuwa mtume
Na kuna Mwenyezi Mungu na kuna waliofanyaje?
ni shahidi, waliompeleka.
Sasa mimi nauliza Shafii, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Swali yangu, hawa nasi walio mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu akawa shahidi ni wakina nani? Hiyo ndio swali. Wakristo, mmesikia swali? Mmesikia haya? Aya ina mambo mangapi?
Mawili.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa na Mwenyezi Mungu Kwa hivyo Mungu alikuwa sahihi Kuna nasi wa kina nani?
Mtume ni shahidi. Shahidi. Muhammad.
Hawa nasi ni wakina nani? Ukaikuja ijibu yao. Na wacha niwaambie kitu moja, wenye kiti. Hawa walimu wa Kiislamu wakadhubutu, wakaja saa 9 kama tulivyoahidiana, kama hawa hatutawabatiza Mwenyezi. Kitaka ya kujificha tu ni kuchelewa, hiyo tu. Mje mapema saa 9 niwe hapa, patajibika hapa. Sasa swali yangu nimeisha. Swali yangu nafikiri imeeleweka, naomba jibu.
Waislamu takbir. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, dakika 5 za kujibu swali. Lakini bahati mbaya majibu yashatolewa tayari na Ustadh Shafi akifafanua hiyo aya. Spika Bwana Ndacha anaulizwa na maelezo, nasi tumekupeleka kwa watu kwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Katika lugha hapa anakusudia kwamba hawa nasi wao ndio wapelekaji, lakini Mungu anakuwa shahidi, akimaanisha kwamba yule mtendaji hawezi kuwa shahidi, yaani mtendaji ni mwingine na mwingine anashuhudia. Lakini inshallah nishamaliza tayari katika 5:37 ya hapa. Tusome.
Inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Naam. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Ama jibu ya tosha.
Yameshamaliza kwamba Mungu yeye ndiye aliyempeleka, wakati huo huo yeye ndo anakuwa shahidi. Sasa kama shida ni nasi tumekupeleka kwa maana ya wingi, huu wingi alishafafanua tayari kwamba Mungu anatumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye. Lakini kuna kisu hapa,
Samahani, samahani, simama kidogo, simamishani muda. Ndugu zangu wa Kristo, tafadhali sana tuwe makini sana. Huu ni mdahalo wa kielimu, haturuhusiwi kupiga kelele. Wacheni walimu wazungumze. Karibu.
dakika zangu zinaanza tena upya hapo, ndio kawaida kanuni zile, anzia tena mwanzo.
Wow, unaongezewa zile zilizosimamishwa.
Zinaanza, nitumia sekunde 30, naanza tena upya, kuweni waadilifu kidogo. Sasa hii itanisaidia mimi kwanza ujumbe wa mwanzo aliyoukusudia Ustadh Shafi na Maulana washaufikisha vya kutosha. Mungu ana kawaida hiyo ya kutumia wingi, lakini kama kuchanganyikiwa, Wakristo hamkutakiwa kuchanganyikiwa na aya ya Qurani. Hebu 9:29 Yohana 6:29 Yohana.
6:29 Yohana inasema,
Hizi lugha ndo zilitakiwa zikuchanganyeni sana. Soma hiyo.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
hii ndiyo kazi ya Mungu,
hii ndiyo kazi ya Mungu. Sikilizeni kazi ya Mungu. Aha.
mwamini ni yeye
Mwaminini yeye na nani?
aliyetumwa na yeye.
Umeona Kiswahili cha Yesu hichi sasa? Sasa hapa ndio unavurugikiwa kabisa. Sasa Yesu anasema muaminini yeye, anamaanisha niaminini mimi. Aliyetumwa na yeye anamaanisha aliyetumwa na Mungu. Au akitaka tafsiri sio wanakuwa vichaa kabisa, wanakuwa sio watachanganyikiwa kabisa.
Ndio.
Anasema muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Yeye wa kuaminiwa nani? Yeye aliyetumwa nani? Si mtachanganyikiwa. Ndio tumesema mjadala wa kielimu.
Sema mjadala wa kielimu tuna maana pana sana, ni mjadala wa kielimu. Sasa Yesu anasema muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Mimi kimsingi Wakristo nyinyi mnatakiwa kufahamu, tunaposema Muhammad ni nabii wa Mungu tunamaanisha vitabu vyote vya Mungu vimeweka. Ama swala la manabii wa uongo, manabii wa uongo walisha dini, lakini serikali isiyokuwa na dini imepata muongozo mzuri wa kimungu, imewatambua mpaka manabii wa uongo. Wengine walikuwa kule, imewafukuza. Hawa Wakristo wanaoshinda na kulala na Biblia mpaka leo hawajajua bado. Sasa andiko linasema kwamba manabii wa uongo na makristo wa uongo watatokea. Ndacha akija hapa akisema Muhammad sio mtume, Muhammad sio mtume, sisi tukikaa pale tunafurahi kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu amesema kweli. Kati ya jehanamu na pepo watu tunazidi kujidhihirisha, tunagawanyika vipi? Hebu soma Qur'an sura ya 13 aya nambari 43. Nimalize hapo katika majawabu yangu.
Naam, 13
43 Qur'an Mashaallah, Sharif.
inasema. Naam, 13:43 inasema, na wanasema waliokufuru,
Aha. Mungu anasema wanasema waliokufuru, yani makafiri, wanasemaje?
wewe si mtume.
Wanasema wewe Muhammad sio mtume. Allah ndo anasema hivyo.
Sema
Makafiri ndio wanaosema kuwa Muhammad sio mtume. Mungu anamwambia Muhammad sema, ehe, sema
sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Allah peke yake anatosha kuwa shahidi katika utume wa Muhammad, baina yake Muhammad na baina ya nyinyi makafiri. Mimi nataka niulize swali hapo. Waislamu wajulikane na makafiri wajulikane. Wanaosema Muhammad ni mtume wa Mungu wanyoshe mkono juu. Hao Waislamu. Wanaosema Muhammad sio mtume ili makafiri wanyoshe mkono juu. Makafiri hao umewaona. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wakristo wao wanadhani kwamba unabii ni kama vile labda chakula au chungwa. Akisema wapi Muhammad kapewa utume, labda tulete hapa mkanda wa video sasa, karikodiwa Muhammad anapelekewa utume ule, yeye Muhammad pokea sasa, zinapigwa selfie pale. Utume sio hivyo. Utume ni kitu chenye heshima, na mmetoa nyinyi maandiko kwamba Mungu anasema na manabii katika ndoto au katika wahai. Muhammad hasemi chochote, ila yote aliyokuwa anakuyasema duniani ni ufunuo kutoka kwa Mungu. 53:3 Qur'an
53:3 Al-Karim inasema, hayakuwa haya anayosema mtume
inasemaje? Hayakuwa haya anayosema Mtume Muhammad ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Takbir! Huyo ndio Muhammad. Yote anayoyasema ni wahai, ni ufunuo uliofunuliwa kwake. Kwa waliompeleka Muhammad kina nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ametumia lugha ya nasi tumekupeleka. Ile ni taadhimu nafsi, tunasema majestic plural. Anajitukuza Mungu kwa vyeo vyake, mamlaka yake, ukubwa wake. Anasema nasi tumekupeleka kwa watu. Ni yeye Mungu yule yule mmoja, lakini ameongea katika lugha ya kujitukuza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mmoja na ndiye aliyempeleka Muhammad. Tunasubiri swali lingine. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam. Kwanza niwapongeze vijana wangu, Mwenyezi Mungu awapeni umri. Sababu nilikuwa nimekaa pale mzee wenu, naona mnapita mle mle. Naomba tusikilizane vizuri. Mimi sitaki ngonjera, sitaki mtu akija hapa alete ngonjera. Bismillah. 5:82 Qur'ani.
Naam. 5:82 Al-Karim nasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Safi. Safi.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Safi.
Hayo Ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wacha Mungu.
ni nini? Bas. Ndacha na Danieli wanamkata mtume, lakini mtume anasema utawakuta Wakristo wapo wacha Mungu. Yaani mtume anasema hawa ni wacha Mungu. Wacha Mungu wenyewe aliyewasemea wacha Mungu wamemkataa. Swali langu 6:13 6 Matendo, nateremka chini.
Sitaki hapa mnielewe takavyouliza, sitaki sijui mtu sijui nini nini. 13:6 Matendo.
Inasema hivi: walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Mpaka wapi? Alafu nani? Alafu ni nani? Ni nani? Yesu. Biblia inasema mtume wa uongo ni Bar Yesu. Sasa swali langu ni aya gani kwenye Biblia au Qur'ani Mungu anasema Muhammad ni mtume wa uongo? 3:6 Mazinga ametoka hapa anasema wapi andiko ndani ya Biblia au ndani ya Qur'ani linalosema Muhammad ni nabii wa uongo? Msomaji, waraka wa kwanza wa Yohana 4:15
Mwalimu, inasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa 15.
inasemaje? Unasemaje?
Biblia inasema kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu.
Ndio. Naye subiri, kigezo kinasema kila akirie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye hukaa ndani ya Mungu. Je, Muhammad ili asiwe nabii wa uongo anakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Na nyinyi Waislamu nyosha mikono. Kimya. Kwa nini? Kwa sababu msikitini hata mtakapokwenda jioni ya leo mtaenda kusoma surati Ikhlas, kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yaani sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja anayepaswa kuabudiwa na viumbe vyake, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Mnamuiga mtume wenu wa uongo. Aya hiyo hapo wewe. Alipokuja hapa Saidi Juma Kinyogoli akaja kulalamika, na malalamiko yake tunayajibu. Hoja aliyoweka Mwalimu Ndacha na ambayo na mimi tulikuja kuiweka hapa, tulisema Qur'ani sura ya 4 aya 79 inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Akaanza Shafi akasema we Danieli ni mwalimu, so that is majestic plural. Tunaifahamu sana, tunaifahamu sana kwamba ni majestic plural. Lakini kama ni majestic plural, wakaenda wakasoma Yohana 5:38 ambapo Yesu anasema naye Baba aliyenituma kanishuhudia. Kumbe tofauti ya Qurani 4:79 na Yohana 5:38, Yohana 5:38 Mungu huyo huyo aliyemtuma Yesu ndio huyo huyo kamshuhudia. Mbona kwenye Qurani watumaji wengine, mshuhudiaji mwingine? Haya, msomaji, Qurani 7:144.
Mwalimu, 744 kitabu ni cha Qur'an.
Wakati unafungua, wapendwa, msifikiri tunapohoji swala hili hatujui. Na Qurani nawaambia nyinyi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Nyinyi Waislamu kama hamjui, waulizeni wale wanaojua, ambao ni Wayahudi, alladhina yahuda wa nasara, ambao ni Wayahudi na Wakristo. Wakristo tupo, tuulizeni. Qurani 7:144.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Ndio?
Bismillahir rahmanir rahim. Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote kwa ujumbe wangu na kwa kusema nawe kwangu, basi pokea haya niliyokupa.
Ndio. Ewe Musa, ndio, ndio, ndio. Qurani Musa amechaguliwa. Qurani 7:144. Mwenyezi Mungu akasema, ewe Musa, mimi nimekuchagua kwa ujumbe wangu. Tunayo aya ndani ya Qurani, Musa amechaguliwa kuwa mtume. Aya gani kwenye Qurani Muhammad amechaguliwa kuwa mtume na Allah? Hawa ambao wanasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume ni akina nani? Naomba nitangaze hapa, ni Waraka bin Naufali na Hadija. Full stop.
Inasema hivi katika kitabu cha Ar-Rahiq
Amekataa. Haya, tuliposoma kwenye Qurani 29:27 akaja Shafi hapa akasema, amesema kwenye kizazi chake. Sikiliza, Muhammad ni Mwarabu kutoka kabila la Makureshi. Ishmaeli kama mlikuwa mnamfikiria Ishmaeli ni Mwebrania. Sasa je, Mwebrania ni Mwarabu? Subutu. Subutu. Kwa hiyo Qurani 4:79, Muislamu unayenisikiliza mtandaoni na Muislamu mlioko hapa, kajiulize vizuri. Qurani 4:79, hawa wanaosema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume ni akina nani? Allah ni shahidi, wapo waliompeleka Muhammad kuwa mtume. Allah amesimama anasema wale waliopeleka Muhammad kuwa mtume.
Halo. Asante sana Mwalimu Mwankemwa.
Zungumza mwenyekiti hapa, tuwe tumemaliza ili tuingie katika maswali ya nyongeza. Maana profesa pale amejipanga na ana jambo lake kubwa, na nitaomba watu wachache wachache wale ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku vikubwa wafanye kwa ajili ya wenzao. Ukiangalia hata katika jukwaa kubwa huko wapo watu ambao alhamdulillah, mashallah, Dr. Sulu usinyanyuke, wewe Allah amekuneemesha, hata kama mtu wa mwanzo katika watu wanaokuja hapa na kufanya jambo. Firdausi yupo pale na wengine nitahitaji. Inshallah mimi naomba watu 40 katika.